Tanzania ina vivutio vingi kuanzia kwenye bahari, milima yetu mikubwa Kilimanjaro, misitu, hifadhi hizi na mbuga za wanyama. Kama unatarajia kupata adventure, Tanzania ina fursa pana ya wewe kuenjoy. Hapa tulipo hatujafanya hiking, tumekaa tu kwenye huu msitu. Hii baridi yenyewe ni adventure tosha. Kwa hiyo yote ambaye anatarajia kuja Tanzania atarajie kukutana na adventure na fursa ya kutembea na kujifunza au kujionea mambo mengi.
Leo tunashukuru serikali jinsi inavyohamasisha utalii. Tumefanikiwa kupata watalii wa ndani wa Kitanzania ambao wamehamasika utalii wa ndani. Hawa ni baadhi ya ndugu zetu wa Magoroto, tumekuwa tukishirikiana nao kwa ukaribu sana, na wenyewe pia wakaona kwa ule ugeni waliokuwa nao pia kule, kuona namna gani waweze kufikisha mazingira asilia ya Magamba. Kwa jinsi tunavyokwenda, viashiria vya kuongezeka kwa watalii wa ndani, watalii wa nje kwa mazingira asilia ya Magamba unaendelea. Kama mnavyoona magari yamefika kabisa eneo husika. Hili ni eneo lingine tofauti na Kigulu. Hapa tuko Griwali. Griwali, eneo la Griwali kuna utalii wa ndege, kuna utalii wa msitu, msitu umefungwa vizuri, kuna bwawa, kuna maeneo ya camping, kuna natural trails za kutembelea kule ndani kuimarisha afya, na ni sehemu ambayo imetulia sana. Ile eneo linaweza kuchukua zaidi ya watu 500 wanaokuja kuweka camping hapa. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona magari yako mengi sana kama mnavyoona hapo. Wamejiorganize, wakaamua kuja, wamepumzika hapo, na hivi sasa wanapanga panga vitu kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani. Na wakaribisha sana Watanzania walio na vifaa vya magari na vitu vingine wanaweza kufika. Pia kwa usafiri wa private ambao wanaweza kupanda mabasi na vitu vingine wakaweza kufika pia. Ni eneo zuri, linafikika na linafaa kupumzika na kufanya vikao mbalimbali. Kwa kweli watalii wanaendelea kuongezeka mwaka kwa mwaka. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya mabadiliko ya zaidi ya watalii 800 kulinganisha na mwaka jana. Hii inaonyesha kabisa kwamba utalii unaleta tija na kuunga pia juhudi za mama za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Maliasili na afande Kamishna Profesa Dos Santos Silayo za kuona namna gani tunapunguza uchafuzi wa mazingira. Hili ndio eneo mojawapo ambalo pia tunaunga juhudi hizo, tunaanza hapo kuona kwamba tunapata mapato mengi kutokana na mambo ya utalii. Kwa kufanya hivi kwa dai linavyokuja, tunaamini kabisa uhifadhi utaendelea kuimarika, uharibifu wa msitu utapungua, kwa sababu tutakuwa na alternative ya kuongeza mapato ya serikali kupitia njia mbadala wa utalii kama mnavyoona walivyokuja hapa. Kwa hiyo hii yote hii pia tunaunga juhudi za serikali, tunasimamia vizuri maagizo ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tukiongozwa na Kamishna wa Uhifadhi Afande Dos Santos Silayo kuona kwamba tunafikia malengo yaliyokusudiwa na kuzingatia maagizo mbalimbali yanayotolewa na serikali kuhifadhi utalii na kuleta tija ya mapato kutokana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Napenda kualika watalii wa ndani na watalii wa nje, sio Tanzania peke yake. Kwa kweli mazingira asili ya Magamba yamehifadhiwa vizuri na tuna eneo kubwa sana zaidi ya hekta 9,300 kwenye eneo la Magamba. Na katika hayo maeneo mbalimbali yako maeneo mbalimbali ya vivutio tofauti tofauti. Hapa tu ni kasehemu kamojawapo kama maeneo ya vivutio. Tunao maporomoko ya maji huko, tunao mambo ya skyline huko, tunao historia za mapango ya Kijerumani huko, tunazo viewpoint, tuna maeneo tulivu. Kwa hiyo Mtanzania yote anahamasishwa kuja huku. Unapokuja huku utaimarisha afya na utafanya mambo yako sehemu ya utulivu, kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unaimarika na wewe mwenyewe unafaidika na kile kilichopo kwenye maeneo ya uhifadhi. Na uzuri ni kwamba serikali imetoa vipaumbele sana pia kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanaingia na ujua umuhimu wa utalii. Gharama zao ziko chini kulinganisha na watalii wa nje. Hii ni kuongeza motisha kwa Watanzania wengi kufika haya maeneo, kujivunia maeneo vivutio vilivyopo na kuimarisha afya zao kulingana na uoto wa asili uliokuwepo. Maana pia tunapata oksijeni nzuri sana ya asili na miti ya asili kwa afya na maisha yetu na viumbe kwa ujumla.
Kuja katika msitu huu wa Magamba Forest. Nimeenjoy sana na nimefurahia kwa sababu nimepata kubadilisha mazingira. Mazingira ni natural, oxygen ya 100%. Na pia nimekuja kufanya camping, Kujiimarisha zaidi especially kwenye mazingira ya mjini. Tunajua tena joto, mambo mengi, huku ni misitu, raha, hewa nzuri. Kwa hiyo nimekuja kurefresh niseme, na nimeenjoy sana. Nimependa mazingira. Hewa cha kwanza. Pili, mazingira. Hali ya hewa yake ni nzuri kwa maana kwamba hakuna contamination, msitu ni wa asili,
Eh, alinichukulia msosema kasweka
yani kwa kifupi ni hali ya hewa niseme tu. Yeah, Lushoto is beautiful. Ningependa kuwaambia watu bwana, hichi ni kitu ni kizuri, muwe na mwamko, mje mtaenjoy. Mazingira ni mazuri, hali ni nzuri. Kwanza una experience kitu kipya, kukaa kwenye camp, kwenye tent. Ni kitu kipya na ni kitu ambacho sio cha kila siku. Hatulali kitandani. I mean, kila siku tunalala kitandani chumbani. Kwa hiyo leo at least unabadilisha mazingira, unalala kwenye tent, juu ya gari. Ni kitu kipya na ni kitu kizuri. Kuboresha kwenye hii camp, nadhani aongeze tu juhudi ya kufanya gardening, mazingira ya hapa kwenye majani yawe mazuri kwa sababu tuna tent chini. Kwa kote kukiwa na greenery itapendeza zaidi. Vyoo ni vizuri, labda aongeze tu juhudi zaidi, lakini vyoo ni vizuri, maji ya moto yapo. Yeah, hicho tumefurahia sana. Watanzania nawaambia kwamba jamani, karibuni, karibuni Magamba Forest, karibuni Lushoto, tufanye utalii wa ndani, tukuze utalii wetu, tukuze uchumi wetu. Karibuni sana.